Mambo vipi mwana SNS popote ulipo, karibuni tena hapa. My name is MJK or you can call me Majoka MJK. Na leo nimemtafuta huyu dada ambaye watu wengi sana wamekuwa wakimlinganisha na Tanasha, na nimeamua nimtafute atueleze anatokea wapi, mbona watu wanamlinganisha sana na Tanasha, na mara nyingi anajihisi vipi wakati ambapo watu wanamlinganisha na Tanasha. Terry, ni aje?
Yes. Poa sana.
Uko poa?
Kabisa.
Karibu SNS.
Asante sana.
Terry, watu wengi sana wanakufananisha na Tanasha. Kwanza niambie, wewe unajihisi vipi wakati watu wanakulinganisha na Tanasha?
Okay, mi nasikianga tu vizuri juu Tanasha yenyewe ni mrembo.
Unamfuatilia Tanasha?
Mi humfuatilia.
Vitu gani ambazo ukiangalia Tanasha akivifanya au ni vitu gani ambazo unazipenda sana kwake?
Napenda hairstyle yake, venye yeye huvaa na music yake.
Tanasha tunafahamu ni msanii na ni host. Wewe unajihusisha na vitu gani?
Hebu sijakupata vizuri hapa.
Unajihusisha na biashara gani? Kwa sababu Tanasha tunamjua yeye ni msanii.
Mi ni beautician na deal tu na mambo za makeups. Yeah.
Alright, tuambie unatokea wapi, kwa sababu Tanasha tunafahamu ni Mkenya na kuna mzazi wake mmoja ambaye ni mzungu. Sasa wewe unatokea wapi kwanza?
Mimi ni Mkenya kamili.
Wewe sio half caste, hakuna mzazi wako ambaye anatokea nje?
Hapana, wote ni Wakenya.
Na wazazi wako ni wale watu wa kusafiri sana au ni watu ambao wamechewa?
Walikufa lakini walikuwa tu wako wa kusafiri.
Sorry for that. So, ni kitu gani ambacho umeshaipatana nacho wakati watu wanakulinganisha na Tanasha kikakuudhi, au mtu akakwambia kitu kikakuudhi?
Kwa sasa hakuna comment nimepata negative. Hakuna kitu imeniudhi.
Kuna watu ambao labda wamejaribu kukuambia, hey, fanya DNA mjue uone kama Tanasha ni dadako kwa sababu mnafanana.
Wengine tu wananiambianga niulize wazazi kama kuna mwenye alitembea nje kidogo.
Okay, mara ya kwanza mtu wa kwanza alikwambia unafanana na Tanasha, ulichukuliaje?
Sikuchukulia serious but venye niliendelea nikakuona mbona watu wengi, nikaanza kuona ni ukweli.
Umejaribu kuangalia picha yako ukaziweka pamoja na Tanasha kuangalia kama ni kweli hiki ambacho watu wamekuwa wakiniambia ni kweli?
Nimetry kuangalia na nikaona kuna ukweli kidogo.
Umejaribu ku reach out kwa Tanasha labda umwambie, hey, kuna vile watu wananilinganisha na wewe, inakuwaje?
Hapana, but nitamfollow kwa Instagram.
Watu wengi wanafahamu kwamba Tanasha alikuwa ni na mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Na kuna watu ambao wakati ile picha yako ilikuwa posted na Mtembei, niliona watu wakisema kwamba wewe inafaa uende ukamreplace Tanasha kule Tanzania. Sasa hivi Diamond akikuapproach utakubali?
Hapana, siwezi kubali.
Sababu?
Diamond ni mtu wa wanawake na bado hajasettle.
So bado yuko kwenye raha.
Ndio maana Tanasha alimwacha.
Kuna msanii ashai kukujia labda akakuapproach akakwambia muwe kwa mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ya history ya Tanasha?
Bado. Sijapatana nao bado.
Ni kitu gani ambacho unakipenda sana au ni kitu gani ambacho umeshaiambiwa na mtu kumhusu Tanasha kikakuudhi, na at the same time ni kitu gani ambacho umeshawahi ambiwa kikakufurahisha kumhusu Tanasha?
Kitu yenye sikuwa napenda before ni venye watu walikuwa na body shame.
Watu walikuwa na body shame Tanasha.
Yeah, hiyo ilikuwa inaniudhi. Kitu mzuri ni venye sahi ako na mwili poa, anakaa vizuri.
Hela inaitwa hela. Anyway, labda nikuulize, watu wako wa familia. Watu wako wa familia, kuna mtu wa familia ambaye amesikia history yako ya kufanana na Tanasha na amesemaje kwanza?
Masista zangu wamesikia, hawako wanamjua. Wamesema tunafanana.
Lakini uliwaambia Tanasha alikuwa mpenzi wa Diamond?
Niliwaambia.
Wakasemaje?
Walishangaa tu, mbona waliachana.
Wewe ni mtu wa mitandao sana?
Si sana.
Nimegundua wewe ni mshy sana kwa kamera. Ndio nikaamua nikuulize kama wewe ni mtu wa mitandao. Anyway, uko kwenye mahusiano?
Hiyo tutajibu next time.
Sasa nikuulize Terry, eh? Hapa kuna event ya Alikiba, alafu kuna event ya Diamond. Utaenda event gani?
Ya Alikiba. Lakini Diamond pia wanaimba vizuri wote wawili. I think naweza enda huku na kule.
Unapaswa uchague moja, pande moja. Utaenda kwa Alikiba au kwa Diamond?
Kwa Diamond.
Zote ziko siku moja ujue.
Kwa Diamond. Lakini wote wawili wanaimba vizuri.
Aha. Ukiwa rate Diamond out of 10.
9.
Alikiba?
8. Lakini wanachanganya, wote wawili wanaimba vizuri.
Msanii mgani wa Tanzania ambaye unamkubali sana? Msanii mmoja.
Mbosso
Mbona Mbosso?
anaimba vizuri pia yeye.
Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kwa Mbosso? Kwa sababu Mbosso alishawahi imba na Tanasha pia.
Napenda sauti yake, venye yeye huimba tu. Na venye tu ametulia. Yeah.
Ushaipatana na mtu akakubody shame akakwambia unakaa vibaya, hatufanani na Tanasha, nini? Ushaipatana na vitu kama hivyo?
Bado sijapatana na hizo comments.
Sasa hivi itokee mtu atoe tusi nzito kukuhusu wewe baada ya hii story kwenda on air. Because of course najua huenda utaenda kuzisoma. Utazichukuliaje?
Nitachukulia tu kaa kitu normal. Tumezoea Wakenya na matusi. So siwezi take it so personal.
Labda una dream ya kuingia kwenye music, labda kukua a public figure, cause of course yule ambaye watu wanakufananisha naye ni mtu maarufu, ni mtu ambaye anajulikana. Labda una hilo wazo la kuwa public figure.
Bado sina hiyo, sijafikiria hiyo maneno bado.
Wow. Nataka uangalie hii kamera, umtumie Tanasha ujumbe.
Hi Tanasha, you're so beautiful, nakupenda sana. Na naweza taka siku moja tupatane tu. Yeah.
Waambie Watanzania kitu.
Naweza waambia tu walilose msichana mrembo na Diamond kama inawezekana arudie tu Tanasha. Walikuwa couple moja amazing.
Utawaambia nini Wakenya?
Nawapenda sana na mmekiza comments zikuwe tu respectful.
Unaogopa matusi sana.
Siogopi, nishazoea.
Wow. Asanti sana kwa kuja hapa SNS.
Karibu.
Asante sana mwana SNS. Of course umesikia hiyo short story. Huyu dada nilimuona watu wakimpost sana, picha zake zikisambaa, nikaamua nimtafute. Imekuwa ni ngumu kumpata kwa sababu ni dada ambaye kidogo anaogopa kamera, lakini nikajaribu kadri ya uwezo wangu nimtafute, tuzungumze naye, atuambie hii story ya Tanasha. Ni kipi ambacho unahisi labda Terry hajakizungumza ambacho ungependa kukifahamu? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa SNS kwa ajili ya kupata exclusive interviews kama hizi kila wakati. Mimi naitwa MJK kutokea hapa 254 and we are out.